Hapana Mapinduzi.
Nadhani kama tawi walikuwa wamejiandaa kupandisha bendera kwa mabalozi wetu wote waliopo sita kwenye tawi hili, lakini walikuwa wameandaa event ya leo kugawa bima kwa ajili ya wananchi waliopo kwenye tawi la Ihayabuyaga ili bima hizi ziweze kuwasaidia na kuwakwamua katika huduma zao za afya. Hawa ni wazee wetu, hawa ni wazazi wetu na ndugu zetu kwa ujumla, hata wengine ambao umri wao ni wa kawaida, lakini hawezi kumudu kidogo mahitaji ya matibabu, na ukizingatia gharama za matibabu pia ni kubwa na hali ya uchumi kidogo. Kwa hiyo wananchi, nawapongeza sana tawi hili kwa kuona inafaa kugawa bima kwa jamii yetu. Lakini pia kama Chama cha Mapinduzi walichokifanya hiki ni kuunga jitihada za Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameboresha miundombinu ya afya mingi. Kwa hiyo waliamua na chama kimeamua, na mimi ni kama mgeni rasmi kushiriki kugawa bima hizi ili kuunga jitihada zake Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya uboreshaji wa huduma za afya. Kwa hiyo nawapongeza sana tawi la Ihayabuyaga kwa kufanya tukio hili, na hii ni mfano kwa matawi yote yaliyopo ndani ya mkoa wetu wa Geita. Tutoe bima za afya kwa wananchi wetu, na hapa zimetolewa bila kubagua itikadi za vyama vya kisiasa. Nimefarijika pia, nimeona hata ndugu zetu wa vyama vingine walikuwepo na wameweza kuchukua bima hizi ambazo zinawasaidia katika huduma ya afya. Na nimefurahia zaidi kauli mbiu yao inasema siasa bila afya hainogi. Kwa hiyo na ni kweli, usipokuwa na afya njema hauwezi kufanya jambo lolote, hasa siasa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana.
Nami naitwa Anthony Ndenga, ndiye katibu wa Chama cha Mapinduzi wa tawi hili la Ihayabuyaga. Kimsingi sisi kama Chama cha Mapinduzi tuna wajibu wa kuwalinda, kuwaheshimu, kuwalea wazazi na wazee wetu. Tulipokaa katika vikao vyetu vya kamati ya siasa, tulijaribu kuangalia kutokana na mapato yetu ya ndani, maana tuna wawekezaji, wapangaji ambao wanapanga kwenye maeneo yetu ya Chama cha Mapinduzi tawi la Ihayabuyaga. Tukaona kichache tunachokipata kutokana na mapato yetu ya ndani, basi tukimege ili kurudisha fadhila kwa wazee wetu ambao wametumika kwa muda mwingi kwenye Chama cha Mapinduzi, hususan wazee na mabalozi wetu, wajumbe wa mabalozi na baadhi ya watu ambao hawajiwezi. Lengo tu ni kuwawezesha watu hao waweze kupata matibabu, kwa sababu tunajua matibabu ni gharama, na wazee walio wengi kwa kweli wanakuwa hawana uwezo wa kugharimia matibabu kutokana na umri wao kuwa mkubwa. Kwa hiyo tukakubaliana tutoe bima hizi walau kusaidia wazee wetu, na lengo kubwa ni kuunga mkono jitihada za Mama Samia Suluhu Hassan tunazoona yeye, tunaona anajenga mazahanati, mashule, mabarabara na vitu vingine vingi. Kwa hiyo tumeona sisi kwa kweli tujitolee kama Chama cha Mapinduzi tawi la Ihayabuyaga kuunga mkono juhudi anazozifanya Mama Samia Suluhu Hassan.
Kampeni hii imelenga kuwafikia wazee wangapi katika mtaa huu?
Kimsingi tuna wazee zaidi ya 100 na tuna wazee zaidi ya 70, lakini kuna watu wasiojiweza ni wengi, ni zaidi ya 100. Lakini kwa uwezo wetu kwa sasa tumepata hizo bima kama 120 hivi. Kwa hiyo tunafikiri kama tutaendelea kupata mapato yetu ya ndani kutokana na mapato tunayopata kutokana na uuzaji wa kadi, zile asilimia zinazobaki, lakini pia tunayopata kutokana na wapangaji wetu, tunaweza kata bima nyingi kadri inavyowezekana itakavyompendeza Mungu kutokana na mapato yetu.
Kusaidia wazee wetu ambao wenye uwezo duni wa kuweza kusaidia kwenye matibabu ya afya. Ni kweli watapata, na idhani Mama Samia akaboresha mahospitali yote na dawa zipo za kutosha, pamoja na vifaa tiba vyote vipo, na imani kubwa wazee wetu hawa waliopata bima za afya wanawashukuru sana tawi la Ihayabuyaga na kumshukuru pia mgeni wetu rasmi Manjale Magambo, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Geita. Nadhani na imani kubwa na wazee hawa leo wameshukuru na baraka nyingi wameondoka nazo, maana walikuwa wanapata tabu sana mtu anapougua ghafla kupata kwenda kutibiwa hospitali, wakati huo hana hata shilingi ya kuweza kufungulia faili. Leo.